Pendeza au sipendezi?
Mbona nikuone?
Napendeza au sipendezi? Maana nakumbuka siku ya mwisho mamangu ndo kaniambia. Hebu niambie. Ona basi. Eti. Sijaiona kabisa. Hapo vipi?
Mashallah, umependeza.
Ah. Ilahi ya Karim.
La la la. Ooh, ooh.
Nikueleze mara ngapi kama mimi ni mke wa mtu? Na isitoshe nimeshaolewa. Mbona unakuwa king'ang'anizi sana?
Lakini Hadija, hivi unadhani maamuzi unachukua ni sahihi kwako?
Shagombana na marafiki, shagombana na mashabiki, shagombana na ndugu, yani kisa wewe. Shagombana na marafiki, shagombana na mashabiki, shagombana na ndugu, yani kisa wewe. Jana uliniambia Juma na kusumbua, mimi nikamtokea migumi nikamshusha migumi. Leo siamini wendo kunitesa mimi, upendo kibani lokupatia leo unanipiga chini. Ooh, oh baby, oh baby, we, oh baby, oh baby, ah.
Mke wangu, unajua busara ni kitu kizuri sana. Na ndio maana pale sikutaka kuongea chochote chochote. Na ukizingatia pia huu ni mwezi mtukufu Ramadhani. Wewe ni mke wa mtu. Namaanisha mke wangu mimi. Wewe ni mke wangu mimi. Sasa unaposimama na wanaume barabarani tena mchana kweupe pe. Mimi nakujua kabisa mke wangu hauko hivyo. Sasa hebu naomba uniambie. Yule ni nani? Ni nani yule? Nijue tu. Wivu ndo mapenzi mke wangu. So you love you, anakupenda, naumia mke wangu unapokuona na mwanaume unasimama naye barabarani. Utakufa mu sijapenda.
Yule ni ex wangu.
Kwa sababu nataka mrudiane au?
Hapana.
Ila
Alinisimamisha tu akawa anaongea ujinga wake, lakini hata sikumsikiliza.
na huyu hafahamu kabisa kwamba umeolewa sasa hivi.
Nimemweleza kila kitu.
Ila anajifanya ni mjeuri, si ndio maana yake? Nitakuja nimsomee sura Majakuna au sura Mhangaiko yule. Mke wangu, mimi nakuamini. Na pia nakuamini na kuheshimu na kupenda. Na ndio maana nakusikia mzee wangu, isije kajirudia tena.
Razi hata unichape fimbo, uzuri wako simulizi tam, hadisi kwangu ni za mapenzi, mana sili silali kila napokona moyo wangu natokota, kama mwili ndo umekufa gazi, hata nikianguka sijui wa kuniokota, na wendo wa pili, maana kwanza alivyokuja kondoka, pilipili ndo imeshani.
Okay? Penda sana mke wangu. Kweli.
Ah. Ah, wewe mwanamke unanichanganyaga wewe. Ah, haki ya Mungu walai. Sema nini? Eh? Ah, mimi nakupenda zaidi, nafikiri hilo unalijua sana. Sasa nikwambie kuna bonge la surprise ambalo nimeliandaa juu yako. Eh, ndio. Yaani nataka mwezi ukiisha tu. Mkimaliza mfungo wenu wa Ramadhani. Kuisha, mimi nakuweka ndani. Si tushaongea kila kitu nafikiri. Sawa bana, hamna shida. Yaani hamna shida, au sio bana. Niamini basi. Utakumwamini nani mwingine kama sio mimi?
Ngoja basi baadaye baadaye kidogo nitakucheki. Poa. We Rama. Rama. We Rama Kipala. Shida nini mzee? Mbona unawazawaza muda wote tu mawazo mawazo ndugu yangu? Rama. Sio muda wa kuwaza ndugu yangu. Rama nisikilize. Yaani unakaa kuumiza kichwa, kuumiza akili muda wote unamwaza mwanamke ambaye tayari anaishi na mume wake. Mwanamke ambaye tayari ameshaolewa na ndoa. Muda wote tu umekaa tu. Rama utakufa. Utakufa mbwa wewe. Shauri yako mimi nishakwambia. Sasa hivi focus na maisha. Fanya maisha. Wanawake wapo wengi sana mtaani, wengi mno. Ha? Wapo wazuri wanazaliwa kila siku. Vitoto vinakuwa vile vitoto vya elfu ngapi sijui vinaitwa.
Oa, sikiliza. Kama una pointi ya kuongea, ni bora uniache. Au kama vipi, nenda kwa huyo malaya wako ambaye anakupendea wewe pesa. Nadhani umeshanielewa.
Kwa hiyo mwanamke wangu mimi ananipendea pesa, si ndio? Kuja kukuua, shauri yako. Jinga wewe. Unashinda kuwaza vitu vya maana, vitu vya msingi kwenye maisha, maisha yako unaendesha vipi? Unakaa tu muda wote tu. Hapo sasa namwaza mwanamke ambaye tayari ameshaolewa. Mtu anaishi na mume wake, muda wote unamwaza, unamsumbua. Mke mtu sumu, mke wa mtu sumu. Shauri yako.
La la la. Ooh,
Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Ndio hata unikumbatie.
Ah, kukuha. Mashallah, sema msifu Mwenyezi Mungu akupatia mke bora. Nakupenda sana mke wangu.
Penda pia mume wangu.
Unajua ndio furaha yangu. Yaani Mwenyezi Mungu kuna muda anasema Mungu, asante. Nani? Nani?
Baba mjengo nimekuja hapa, Nembo Master macho ya nyumba.
Ah!
Mjengo nimekuja chapo.
Mwenye nyumba. Kwema?
Kwema.
Ndio kwema. Nilikuwa natoka hivyo.
Yaani ukisikia nakuja, ukijua kwamba hii tarehe baba mwenye nyumba anakuja kudai kodi, unajiandaa kabisa kutoka. Alafu unaniambia kabisa kwamba nilikuwa natoka. Yaani bila hata aibu. Bila hata aibu unaniambia nilikuwa natoka.
Kwanza mimi siwezi.
Sitaki maelezo ya aina yoyote.
Sasa
Ninachotaka ni kodi yangu. Uliniahidi wiki moja na sasa inakwenda kupita. Ni wiki moja na siku mbili. Naomba.
yani kweli ndo nimeamini. Yani pesa inaweza kukufanya wewe kuonekana mdogo sana.
Nisikilize wewe. Hizo pesa unazozijua wewe hukunisaidia kubeba tofali katika hii nyumba. Hukumsaidia babangu kutoa pesa za kusimamisha huu mjengo hapa. Sawa? Bangalo lote ili wapangaji wote wananijua mimi ni nani. Naomba hela.
Samahani. Kwa leo mimi kiukweli siko sawa.
Nini?
Inamaanisha mfukoni ni patupu.
Hey! We kijana. We kijana. Halo. Sipendi kurudia rudia maneno. Naomba hela. Ase mbona unajificha ficha kama bibi harusi?
Sasa ndio unakuja kibabe. Mimi najua kabisa unanidai pesa ya kodi, sawa? Na nimekwambia nivumilie ndani ya hizi siku mbili, mbona unakuwa sio muelewa lakini?
We kijana wewe.
Sasa pesa zinakufanya wewe unaona kama mimi mdogo. Mimi ni mdogo mimi?
Wewe kijana wewe, wewe kijana wewe.
Asa.
Kabla hujajua upande wangu wa pili, naomba hela yangu.
Haya mzee, maana najua unapenda ukiitwa mzee. Sawa?
Mimi ni mzee, baba mwenye nyumba. Mimi ni baba mwenye nyumba wako.
Basi subiri sasa, subiri.
Lazima uniheshimu.
Subiri. Naomba leo uende nyumbani.
We, nitakuja kufanya fujo, nitajaza watu hapa. Umenisikiliza? Uliomba siku 3, nimekupa. Naongea na wewe unataka kuondoka?
Siondoke. Basi.
Umeomba siku 3, nimekupa. Umeomba wiki, nimekupa. Na sasa hivi ni wiki moja na siku 4.
Sasa kwa ngoja unachotaka mimi naona mimi nikupigie magoti.
Hujanipa kodi yangu.
Mimi sina kwambia nivumilie mzee vipi?
Nitavunja huu mlango. Nakwambia nitavunja huu mlango.
Sasa sala ni kwa nani? Si kwako. Sasa mimi siwezi tengeneza.
Sasa sikiliza. Naondoka. Nikirudi nataka pesa yangu.
Kongo ama kufika. Kongo. Wangu baadaye. Ya changa. Niende kuchukua ile nyumba kule kijijini, nihamishe huku mjini. Afu niweka hata kama ni uwanjani. Wakitaka kucheza mpira naitoa kwa nje.